Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Wapo ndo ambayo imesimama kama jiwe la wiki. Leo mami imebidi anyamaze kwa sababu Ben Pol kaja na backup wake, au sio?
Umeona eh? Nikaona taharibu shughuli, lakini imekuwa poa sana.
Yaani imeenda kama jinsi ambavyo uliahidi Ben kwamba baada ya project hii itakuja nyingine na utakuwa ni mtindo wa kwenda faster faster.
Yeah. Kabisa, yeah.
Yeah. Ulikutana wapi na nani Timaya mpaka mkafanya kolabo? Kolabo ambayo ulificha sana. Na kolabo na Mnigeria mmoja sitamtaja.
Yeah,
Alipokuja last time kwenye interview.
Timaya kidogo tumekutana kimaajabu, yani connection yetu. Timaya alikuwa Timaya alimwandikia bibie, sasa alimwandikia bibie DM. Sasa ile conversation ilivyoenda, bibie akamwambia, yani sijui Timaya alikuwa anatafuta nini.
Au ndo wale wale wa kuslide
DM.
Mambo ya
DM nini?
Mambo ya DM.
kuslide.
Lakini mama akamwambia, bana, by the way naweza kutaka ufanye kazi na mume wangu.
Yeah.
Sawa, then ndo aka connection ikaenda hivyo.
Okay.
Timaya akataka kuona kazi zangu na nini, ndo hivyo project ikaenda.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Mami hajashtukia kitu hapa. Ila ngoja nilete mami baby. Kwa hiyo mmefunga ndoa au?
Unajua ile official, ile ndoa ya kawaida ya kimjini hatujafanya, lakini traditionally tumeoana ile kiasili.
Oh, nice.
Hey.
Unajua,
Congratulations man.
Yo.
shukrani, shukrani.
Na hiyo ilikuwa lini?
Listen, wewe umetolea wapi?
Hiyo ilikuwa June.
Nimetolewa wapi sikasema sasa hivi hapo usikilizi.
Si umenichanganya mwenyewe.
June, yeah. June. Unajua wao wanakuwaga na tamaduni zao, umeona, za mila zao wa Kikuyu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile ndoa ambayo inakuwa ni traditional, yani kabisa unakuwa ni mke wako, lakini ile ndoa ile ya mjini ile,
Ambayo ya kwetu hiyo.
Sherehe ya
ile
Sasa tutakupeleka Kenya kiukweli kabisa, lazima ubebe dada zako.
kualikana watu wengi.
kabisa.
Umeona eh?
Tutaingia kwenye costa fulani.
Lazima, lazima. So hiyo ilikuwa ni tradition ya upande wako. Tradition ya kwenu Dodoma iko vipi?
Kilichofanyika, unajua tumechukua tamaduni zao na tamaduni zetu kwa sababu ni watu wawili tofauti na mila tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo zikafanywa kuwa kitu kimoja, umeona, ndio ikafanyika hiyo harusi hiyo ya kiasili ambayo tumefanyia kule. Umeona? So lakini ile ya church nini nini ndo bado. Yeah.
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 Nice man. Na tunawatakieni kila laheri, au sio bana eh?
Tunashukuru, shukrani.
Yeah. Baada ya kuslide akaambiwa kwamba mume wangu anaimba na nini, ikawaje?
Shukrani. Then yeye Timaya akataka kuona kazi zangu na nini, akapenda, ndo nikamtumia hii imefanya na Kimambo, nikamtumia akapenda, akafanya verse, tukarecord.
Maana ukizingatia Timaya recently hayuko vile kama ambavyo tunaona wasanii wengine. Sio kwamba wewe ndo kama utambeba kwenye hii collab yako.
Timaya, unajua Timaya kwa kule West ni mtu ambaye ana heshima yake. Yani tuseme kibongo bongo ongea labda kama AY, unajua mtu ambaye established watu wengi wamepita kwenye mikono yake, unajua yani ni mtu ambaye ana heshima yake.
Oh yeah.
So ni mtu ambaye niliona kwamba anaweza kufaa. La vile vile pia inaongeza visibility ya kule soko la kule West. Yani naona watu wengi sana wanaandikia kutoka kule.
Nice.
Umeona pia watu wengine wanakuwa wanashangaa like, hey, umefanya kazi na Timaya, kwa sababu ni mtu respected, unajua.
Yeah.
Sio mtu umetoka tu juzi unampigia simu Timaya unafanya kazi, sio rahisi.
Yes, yeah, sure.
Yeah, so yeah.
Nice. Ulisema kwamba hii ni moja kati ya single ambayo anaipenda sana Analisa ambaye ndio mpenzi wako.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeye ndo alikupush u release, ilikuwa kwenye mipango au sababu mkeo anaipenda basi kaona wewe nimfurahishe tena mama watoto, si unajua?
Kwanza hii ilikuwa inatakiwa itoke before hapo. Yaani yeye ndio alikuwa anataka hii sana itoke hii, lakini mimi nikamwambia imerekodiwa muda mrefu eh.
Yeah. Oh, kumbe ilirekodiwa kitambo kumbe.
Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa direction ninavyoenda na kwa seasons wapo ilibidi ianze pale kwenye June pale May June, unaona? Kwa sababu huku tunakoelekea huku ni yani ndio kunaamka, unaona? Yani tunaenda kwenye mafiesta manini, unajua?
Ma high season. Yeah man.
So lazima hata wewe unavyo release muziki unabidi unaenda juu, yani graph yako ya muziki ya tempo inaenda.
Juu, yeah. So ndio maana tuligombana sana kwenye kutoa ipi itoke.
So amekuwa ni moja kati ya management yako, maana na yeye ana say sasa katika.
Anaweza sio management ila mshauri mkuu. Wewe unamjua mshauri mkuu wewe?
Oh yeah?
Shika pesa zako.
Mimi nachopenda zaidi kwake ni kwamba ana sikio la muziki.
Nice.
Umeona, na kuna nyimbo nyingi sana tunakuwa, unaona hata hii Alele mwanzo ilivyokuwa inatoka, yani yeye ameni-influence sana mimi kuisikiliza. Umeona, ndo kunionyesha utamu wa wimbo, and then baadaye wimbo uka blow up. So anakuwa na sikio, anaweza kuona kitu mapema kabla hakijakuwa kikubwa. So namwamini kwenye sikio kama la wananchi. Yeah.
Kusa wewe Ruby anacheza pati ipi kwenye masuala ya kurelease ngoma? Maana ukichukulia story ya kaka yako hapa.
Bwana Ruby ana pati kubwa pia kwenye mziki wangu kwa sababu naye anaujua mziki pia, na ukiangalia nimemkuta katika mziki, ana kitu chake. Kwa hiyo ninavyokuwa nataka kuachia ngoma lazima nimsikilizishe na yeye atoe ushauri wake. Baada ya hapo akikubali kitu na mimi nakiona kiko sawa, basi ndio hivyo natoa.
Yeah.
Baba nani tena?
Baba Alia.
Baba Alia.
Yeah.
Hongereni.
Asante sana.
So Ben, lini unaitwa na wewe baba nani sijui?
Asante.
Of course mimi ni baba.
Ni baba Mali, but Mali ana mdogo wake sasa.
Yaani kwa upande wa
Okay, yeah, sana nimekupata. Sitakudanganya. Unajua kuna vitu vingine ni mipango ya ndani sana, lakini tunataka, unajua mtoto akija anachukua attention sana ya wazazi, unajua.
Sure.
So tunataka kidogo pia ka time ketu, unaona, before tuingie kwenye majukumu. So
mjispoil kwanza.
siri za ndani.
Tumekuelewa kwamba hizi VK hatutoziona, maana una kama wiki toka umetoa bongo, eh?
Mjispoil kwanza.
Na kama nakaribia kutimiza wiki ya.
Ulikuwa unazurura duniani. Umeona, ulikuwa unatalii duniani, sio ulikuwa unatalii duniani.
Yeah. Ya pale Marekani posta yake.
Umeona sasa, unafikiri vitu kama hivyo havitokuwepo tena pale ambapo utabidi muongeze familia nyumbani, like hivyo mtoto.
Yaani unajua mtoto ni blessing, ni kitu kizuri, lakini unajua anakuja na commitment zake, unajua.
Yeah, sure.
So hata wewe mwanaume unaweza kuanza kumind kwa sababu attention inahamia kwa mtoto nini, unajua unaweza sio kumind kwa ubaya, lakini ile yani unajua vizuri, lakini pia unakuwa unaona attention yako inachukuliwa. So tumeona tunaweza kupata ka time ketu kidogo, unajua young love, unajua.
Sasa hivi.
Ni nzuri, ni nzuri.
Yeah.
Ni jambo jema, ni jambo jema. Ni jambo jema.
Aha.
We are the People Station, playing all that hip-hop you crave.